Kaka, mambo vipi?
Safi, habari za kazi?
Kwanza niwape hongera mashabiki wa Simba, mna vibe sana.
Hii ni kawaida au ni mwendelezo kiongozi? Ya, kwa hiyo hili swala ni mwendelezo kuhakikisha kwamba tunahamasishana kwenda kuisapoti Simba, na kama hivi tunahakikisha kwamba kila shabiki na mwana Simba na anaoipenda Simba kukata tiketi ili kuweza kwenda kuisapoti Simba. Kama unavyojua shabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani. At least wachezaji nao wanapata spirit ya kufanya kile ambacho wanatamani kukifanya wakiwa na hakika kwamba nje kuna mashabiki ambao wanawasapoti. Yeah.
Wapinzani wenu Yanga wanacheka kwamba mnapita barabarani na vigoma na spika. Una nini la kuambia wewe kama shabiki wa Simba?
Hiyo mimi naongea kisports kwa sababu mpira uko hivi, lazima kuhamasishana. Na kama unavyoona msikitini kuna azana, kanisani kuna kengele, kukumbushana kama binadamu. Hata Ulaya hili swala lipo. Kuna gari maalum zinapita kukatisha watu tiketi ambao labda vituo vinakuwa mbali. Unahamasisha hata yule ambaye alikuwa hataki, anajikuta naye ni mmoja wapo kwenda uwanjani kuhakikisha kwamba anaisupport timu yake ile ambayo anaipenda, na mtu mwingine ni mdau wa mpira haangalii hii ni timu yangu au la. Burudani ya mpira ipo kwenye damu. Kwa hiyo swala la Simba kupita mitaani kukumbushana siku fulani kuna tukio, kuna mwingine haelewi. Kwa hiyo ina maana hii ni moja ya chachu, na huu ndo mwendelezo kwamba unapozungumzia Simba unazungumzia brandi kubwa sana katika Afrika. Ndiyo kiongozi.
Kwamba Simba ameamua safari hii klabu bingwa aonyeshe ukubwa wake?
Of course hilo ni swala ambalo la mwendelezo kama unavyofahamu kwamba tuna miaka miwili klabu bingwa tumeingia mara mbili mfululizo. Tukaingia moja shirikisho na hii tunaingia mara ya tatu, na kuhakikishia hivyo kwa sababu tayari tumeshatia mguu mmoja ndani kwamba tuna goli 3-1. Tukiweka goli la faida la ugenini tuna goli 4-1. Kwa hiyo ni tunaweza tukawa tukajipa asilimia kubwa kwamba tayari tumequalify katika makundi, na CAF ameshatangaza kwamba klabu yoyote itakayoingia makundi kwa klabu bingwa ni B, yani 1.7. Kwa hiyo ni aina gani kwamba Simba inaenda kuvuna pesa na kujikita vizuri na kujitanua wigo wake kwamba Simba ni brandi kubwa Afrika. Ndiyo kiongozi.
Wapinzani walicheza hapa na Al Hilal walijaza uwanja na vibe ilikuwa kubwa. Nataka uniambie wewe shabiki wa Simba, kesho kutwa tarehe 16 vibe litakuwaje uwanjani?
Mimi nataka nikwambie Simba ni klabu kubwa sana kwenye haya mashindano, hata CAF wanajua, na imeshachukua tuzo kwenye kuingiza mashabiki wengi kipindi kile cha COVID. Ya tulikuja tukateleleka kwa COVID ikamtoa Simba kwenye mstari wa mashabiki, lakini naamini kwa hii spirit ambayo kwamba wamepita, semaji la CAF limepita na mashabiki tumejitokeza kama hivi, na uhakika kwa tiketi imekuwa rafiki kwa hali ya uchumi, shilingi 3,000, shilingi 5,000, shilingi 10,000. Sidhani kama kuna mwana Simba, ni mtoko huo. Sidhani kama kuna mwana Simba anayependa Simba Jumapili akabaki nyumbani. Siamini hilo. Naamini kabisa kwamba familia, una baby, una sweetie, naamini siku hiyo ni siku nzuri ya kwenda kuenjoy. Yeah, hata mimi mwenyewe ni siku yangu ambayo naipenda, nitatoka na wewe mwenyewe ni shahidi, natoka hata kwenye mechi za watania zangu. Nikirudi kwenye swala la Yanga, Yanga mechi ni ngumu. Mechi ni ngumu kivipi? Matokeo yanawabana kwa sababu japo mpira una matokeo ya kikatili, wanaweza kaenda akatoka sare wakashinda, inategemea na sare ya aina gani. Suluhu ya bila kufungana na maana Yanga tena hapo unaweza tukasema ina lillahi, kwa sababu inahitajika Yanga kwa aina inyeshe mvua liwake jua, lazima ashinde kwa vyovyote. Sasa inatakiwa Yanga wanapoingia uwanjani siku ile wapate goli la mapema. Sasa wana Yanga wanakufa nguvu kwa sababu Yanga inapata matokeo hafu ya pili. Sasa unaenda kucheza na timu ya aina gani? Kwa hiyo nimesikia tu za chini chini kwamba Nabi anataka kubadilisha mfumo, kwamba Bangala arudi kwenye nafasi yake namba 6, Mwamnyeto arudi pale na Jobu. Kwa hiyo ina maana ni mfumo ambao tayari unataka kubadilika. Lakini mimi naona huo ndo mfumo rahisi na unaweza ukampa matokeo. Kwa sababu mimi siamini Feitoto namba 10 yake anayocheza kama namba 8 pale chini ni kama rafiki, yani sio nzuri. Ili muone Feitoto anakupa kitu, acheze namba 10 nyuma ya Mayele. Mimi ninavyomfahamu Feitoto anakupa matokeo kwa sababu Feitoto anapenda kupiga. Feitoto akiingia 10 18 anapenda kupiga. Sasa kuna vitu viwili pale.
Feitoto na Feisal, nani Aziz Ki na Feitoto. Sasa pale impact ya kuwaweka pamoja, wanawekwa vipi? Inabidi kila mtu awekwe kwa majukumu yake. Lakini mimi na hakika Yanga kama wachezaji wakijituma, matokeo yanaweza kupatikana. Kwa mimi ninavyofahamu Yanga na mpira ninavyouheshimu, matokeo yanaweza kupatikana sehemu yoyote kama wachezaji watamka vizuri na wakajituma kwa 100%. Lolote linawezekana. Yanga wanaweza kaenda mbele, lakini wakiichukulia ile hofu kwamba sisi nyumbani tumetoka sare, wasahau yale matokeo kwamba tumetoka sare nyumbani tunakwenda ugenini, hii timu haifungiki kwao. Hilo ni swala ambalo haliwezekani. Anfield siku hizi watu wanajipigia tu pale. Kwa hiyo ni swala la kawaida. Wachezaji wajenge kwanza wawe na confidence nzuri. Naamini kabisa Nabi amechukua nafasi yake kuwatengeneza kisaikolojia wachezaji, wachezaji wanaenda kufanya vizuri. Mimi nazungumza kisport. Japo watu wanasema kabisa kwamba kila mtu apambane na hali yake. Mimi nasimama kama mdau, naongelea mpira na uheshimu sana mpira. Ya kwamba lolote linaweza likatokea.
Kwa hiyo Yanga Sudani wakajilipue.
Na pia wasijilipue. Kwa sababu ukisema wajilipue wanaweza ikawa ni kiama. Kwa sababu wakidefend na ndio maana mimi kwanza kabla ya kujibu swali lako, irudi iangalie mechi ya Simba na Premier Agosto. Ilikuwa ni mechi ya kiufundi zaidi. Simba wali defense muda mwingi, wale jamaa walikuwa wanashambulia Simba, lakini Simba walikuwa na faida ya kutumia counter attack. Counter attack moja na goli, counter attack ya pili na goli, ya tatu hivyo. Kwa hiyo ukiangalia penalty yao wameipata kwa sababu sisi tulikuwa tuna defense mpaka tukapata pressure kusababisha penalty. Penalty ile imetokana na nini? Na ukabaji na pressure jinsi wanavyokuja. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba Yanga watumie mbinu ya ku defense na kutumia counter attack. Lolote linawezekana. Kwa sababu Yanga ndo asili ya mipira yao mirefu na kushambulia. Hii kubadilisha kudominate chini miguu mpira ya chini ni mfumo tu ambao Nabi amekuja nao. Yeah.
Kuna utata, nani anawakilisha nchi, Simba ama Yanga?
Unajua kuna maneno ya mitaani. Mimi sitaki kuingia huko, lakini naamini wote Yanga anashika bendera, Simba anabeba bendera ya Tanzania, Yanga anabeba bendera ya Tanzania, Kipanga anabeba bendera ya taifa, Azam ana bendera ya taifa, wote wanawakilisha nchi. Kwa hiyo mtu anapokuambia kwamba Yanga sisi ndo tunawakilisha, Simba ndo tunawakilisha, Yanga hawakilisha, hayo ni maneno ya mitaani. Mimi napenda kusimama kuongea football. Huwa sipendagi kuongea dharau kwenye mpira. Mimi namheshimu kila mtu na nampa nafasi yake kila mtu, ila naongea kiufundi. Yanga lazima wanapokwenda Sudani wawe na discipline na waiheshimu ile timu. Hapo wamekosa heshima na wameshindwa kulinda ushindi. Kwa hiyo heshima ni kitu cha kwanza kwenye mpira. Mheshimu mpinzani wako, hakikisha unajipanga vizuri na una dominate mechi kuhakikisha unahitaji nini kupata kile ambacho wewe mliplani kukipata. Hiyo ndo.
Yanga anasafiri tarehe 15, 16 mechi. Imetafsiriwa kama wanauoga wa mapokezi kwamba wanaweza kaletewa figisu, labda wakapokelewa vibaya. Ukiangalia hapa walipokelewa vizuri, wapokea vizuri wale washikaji. Hii inaweza kawapa matokeo mazuri Yanga.
Of course inategemeana na mwalimu, management, jinsi walivyokaa pamoja na wachezaji kuwatengeneza kisaikolojia kwamba hatuhitaji kwenda kule mapema, kwa sababu ambaye anajua anajua. Siku moja kuto kutrain mazoezini, sidhani kwamba inaweza ikakosti wachezaji. Wanaingia usiku na ndege labda ya kukodi kama wenzao mabingwa, yani ni wawakilishi ambao wana historia nzuri Simba. Kwa hiyo wao walifanya vile kwa sababu Simba uongozi wao ulifika Angola ndani ya wiki mbili kabla ya mechi. Kwa hiyo kuna vitu vingi wamemechua, wakafahamu kwamba Simba walienda hadi na vyakula. Kwa hiyo ina maana wao walitambua hilo kwamba ndio maana una utofauti kati ya Yanga na Simba kwenye mechi hizi. Mpaka namsikia juzi Waziri Mchengerwa anasema kwamba TFF wanaipendelea Yanga katika Simba kwamba kwenye kuwasupport. Hivyo ni vitu ambavyo mimi sio muumini sana kufikia hatua ya kuongea vitu kama hivyo, kwamba Yanga ni timu kubwa, imeanzishwa kabla ya Simba. Kuna vitu vingi inahitajika wafahamu kwamba kuna utofauti kati ya ligi ya ndani na ligi ya nje. Msuli wa Ihefu ni tofauti na Al Hilal. Sijui unanielewa? Msuli ni tofauti wa timu labda unapokwenda unapocheza na Wydad ni tofauti. Kwa hiyo inatakiwa viongozi watambue utofauti wa ligi ya ndani na klabu bingwa au shirikisho. Kwa hiyo imefika wakati sasa hivi kama wameamua management kwamba kuondoa timu siku ya Jumamosi game Jumapili, pia ni jambo zuri, lakini kuna watu wametangulia, wameenda kutengeneza mazingira. Kwa hiyo inatakiwa watu wasikurupuke siku ile leo wamepanda ndege na kufika kule wakakuta vitu ni tofauti. Lazima wajaribu kuiga upande wa Simba, kwa sababu hata Mheshimiwa JK alisema kuiga sio dhambi.
Wanao uwezo wakashirikiana kwenye swala kama hili la kitaifa. Uongozi ukashirikiana na hawa bwana, nyinyi mnapita njia gani ili sisi tuweze kufanikiwa? Mbona tunafeli? Mtani unafeli wapi? Wewe unafeli wapi? Una wachezaji wazuri, Una Djigui Diarra, Una Mona Lisa, una Shaban Juma, una Jobu, una Mwamnyeto, una Bangala, una Shua Boy, una Molsoni, una Moroko, una Kisinda, una Aucho, una Fei, una Mayele, una Aziz Ki. Unafeli wapi? Una bonge la kikosi. Unafeli wapi?
Hivi ile performance ya Tuisila Kisinda juzi pale, jinsi alivyo perform, unadhani kabisa kwamba kule atapata nafasi ya kucheza?
Kwa mimi hapa namuona kama kocha ampumzishe, jaribu ampumzishe ili ajaribu kutengeneza fitness. Bado Kisinda fitness yake iko chini. Kivipi? Wanamaliza Berkane kuchukua kombe la shirikisho. Yule bwana alitoka kule, mkataba wake ulivyokwisha alirudi DR Congo. Kwa hiyo ina maana ule muda ambao amestruggle kukaa pale nyumbani alikuwa hana mazoezi unayofanya wewe tofauti na unaofanya ukiwa na timu. Kwa hiyo alikaa muda mrefu, fitness yake ilishuka. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Kisinda bado fitness yake iko chini. Kwa hiyo inachohitajika ajitoe mazoezini, afanye mazoezi ya kutosha na hakika atarudi kwenye fomu yake kama yule Kisinda tunaomjua. Ila kwa sasa hivi hakuna, mimi naanza na Morrison. Yeah.